Mtazamaji mpendwa, ni wakati ulio bora zaidi na nafikiri u buheri wa afya popote ulipo. Na leo video ya leo kwa hakika ni ya kufurahisha zaidi na ni ya video ya kuchangamsha kwa hatua moja ama nyingine. Jambo ambalo nataka nizungumzie leo ni kwamba James Orengo apewa makaribisho mazuri zaidi kwao. Watu walisema ya kwamba James Orengo amekataliwa kwao, kwa maana James Orengo is a governor, na ikawa watu wa, ama uvumi ukawa unajitokeza, vita vya siasa ukisema ya kwamba jinsi amejiunga na Edwin Sifuna, usemi wake ama uongozi wake umedidimia. Lakini cha kushangaza ni kwamba James Orengo kapata joto la watu kule nyumbani. So angalia video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. But naomba tu kumbuka kulike, kumbuka kushare, kumbuka kusubscribe. Tafadhali naomba tu subscribe kwa hii channel.
To akelo mos makende moa kuom jatenda, jatend piny Daktari William Samoei Ruto. Nimekuja hapa na salamu za rambirambi ya Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Amesema poleni sana familia ya Odero. La pili, adwaro mondo ung'e ni e pinywa ka mar Ugunja ka awinjo ka ji wuoyo awuoya to sirikal ma wan go sani motel gi William Ruto, wan kod project kaendi kiwero ndara kata kod pi, project makawo 2.4 billion shillings e Ugunja kende. Parieuru ni sama wuoyeni nikech awacho kama to ohero dongruok ahinya, ohero dongruok ahinya. Sama wuoyeni wagero chirni Silingi kod Kayombi makawo 123 million shillings. The contractor.
ODM, and that storm, people must come together. There must be
Okay, so dakta mtazamaji, wacha tukaingia kwa uchambuzi moja kwa moja. So James Orengo ni governor na amekuwa governor kwa muda mrefu zaidi na ni mtu kama Profesa Anyang' Nyong'o. Unajua kwamba Profesa Anyang' Nyong'o hajawahi fanya campaign. Yeye alikuwa anashikwa mkono na the late Raila Amolo Odinga na wanasema kwamba Anyang' Nyong'o tosha, na inakuwa vivyo hivyo, inabaki siku ya kupiga kura, Anyang' Nyong'o anastahimili kiti chake ama anakitetea kiti chake ambacho ametaka kukua. Na hivi majuzi tumeona jinsi mambo yamemwendea gavana wa James Orengo, ikisemekana kwamba James Orengo masuala yake ya siasa yameisha. Mara James Orengo amekwisha kuwa mtu ambaye kwa hakika haezi endelea kwenye siasa kwa sababu kisa kikubwa ama swala kuu zaidi ni kwamba kajiunga na sio mwingine wala ni Linda Mwananchi. Wajua kwamba hichi chama cha Linda Mwananchi ni chama ambacho kimetoka ndani ya ODM ama ni watu ambao wametoka ODM na wakawa wanaweza kupingana ama kukinzana na ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Na hawa watu ni kina nani? Hawa watu wanaongozwa na Edwin Sifuna, then tunapata Babu Owino kisha James Orengo. Hawa watu watatu ukiwaangalia zaidi utaona ya kwamba watu wanasema, wengine wanasema kwamba siasa zao zimekwisha ama uongozi wao utakwisha kama moshi, lakini cha kushangaza ni kwamba instead warudi chini, ndivyo wanazidi kupanda kwa kazi zaidi. Tukianza na mtu kama Babu Owino. Babu Owino wajua ya kwamba itakapofika mwaka 2027, Babu Owino atawania kiti cha ugavana kule Nairobi.
Na pale jana tu nimeona analysis ama uchambuzi ukianza kuchambuliwa ya kwamba Babu Owino ana asilimia kubwa sana ambazo ameweza kuzichukua asilimia 100 kwa 100, na ikiwa kwamba anaweza fika kwenye kiti cha ugavana kule Nairobi, kuna chance kubwa zaidi aweze kukishinda hicho kiti, kumng'atua aliyopo kwenye uongozi wa sasa ambaye ni gavana wa Nairobi. Na ukiangalia mtu kama James Orengo, James Orengo pia mengi yamesemwa, hadi wanasema ya kwamba akienda kwao na afurushwe, asipewe nafasi ya kuhutubia watu. Lakini jana tumeona jinsi Orengo akafunikwa gubigubi na joto la watu kule kwao, na wakisema ya kwamba James Orengo tosha, na ni wewe tu ndio kiongozi wetu, na wewe ndio utatupa mwelekeo. So unaona those people, watu wanadhani ya kwamba wameisha kisiasa, na kwa kutokujua ni kwamba wanaendelea kugrow each and every time. Tukiangalia Soja Bali ambaye ni kiongozi wao ni Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna naye kila mahali ambaye anatembea anapata umaarufu zaidi, na ukiangalia pia move zake zimekubalika na jamii ama zimekubalika na raia wote wa kiwango chote, si Gen Z wanampenda, si wamama pia, si wazee, so kila mmoja anaweza kumpenda. So waweza fanya jambo usije jua umuhimu ama ubaya wake. Edwin Sifuna alivyosema kwamba mimi ndiye Sifuna, hakujua kwamba hilo neno mimi ndiye Sifuna litamupa umaarufu wa hali ya juu zaidi. Na wajua kwamba Gen Z jinsi walivyo, wakiweza kukuinua tu kwenye mitandao, kwa hakika unaenda viral na utapata umaarufu wa hali ya juu. Na ndiposa hata unaona ili neno la tunataka power, ukiangalia hilo neno nduguye Raila Amolo Odinga alilizungumza tu maybe kwa mzaa, lakini hakujua litaweza kuwa neno ambalo lina maana makubwa zaidi, kwa sababu ni power zipi ambazo alizitaka. Sio mwingine ni Oburu Odinga. Ni kwamba wanang'ang'ana zaidi waweze kuhakikisha ya kwamba wao ndio wamepewa kiti cha unaibu rais mwaka 2027. Na utakubaliana nami kusema ya kwamba James Orengo atatoa mwelekezo wa kuweza kupewa kura itakapofika mwaka 2027, na cha kushangaza ni kwamba yeye kakubaliwa nyumbani. So ni nani atampinga James Orengo, ama ni nani ataweza kusimama naye ili aweze kumtoa kwenye kiti chake cha ugavana kule kwao? So waweza sema tu kwenye comment section ni nani hasa mwenye unaona ametosha kuweza kumng'atua Orengo James kwenye kiti chake cha ugavana. Na swadakta sana kwa kunitazama. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, naomba tu kwa roho ya upole, unyenyekevu, uweza kusubscribe, kulike na hata kushare kwenye video hii, uweza kucomment tu ndiposa video ikaendee kwa watu wengi. Na tafadhali kwa my returning viewers, naweza sema tu shukran kwa kusimama nami kunitazama hadi tamati, but watch the video until the end, usikatize video kabla ijakamilika. Swadakta kwa kunitazama hadi wakati mwingine tutakapoendelea kwenye video zetu.
An NDC that will ensure that that storm is solved. That party should be handed over with an immediate effect, and you are looking at the party leader as we speak. Yes. Yes, we don't need to disrespect anybody, but it is our time. There's nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time. Yes. That is it. So it is upon you to decide whether you want the weakest Joshua or the strongest Joshua. Whether you want a Joshua who is Moses' age mate or older than Moses, or a Joshua who is younger than Moses. And that is what I can tell you. This is politics. We will play it as it comes because we are leaders who've been elected in this country. You saw the polls the other day, spoke very well. The polls stated clearly that Babu Owino should be the party leader at 33%, followed by my father, Honorable Dr. Oburu Odinga at 10%, followed by Gladys Wanga at 7%, and then the others shared 1%. So clearly, the people have spoken.